Habari ya kwako mtazamaji wa Rizikia Media. Kwenye kipindi cha safari yangu, sio tu kwamba utapata taarifa za watu mbalimbali, lakini pia inaweza ikawa ni shule kwako wewe itakayokusaidia kupata fursa ya kujikwamua kiuchumi kwenye mazingira mbalimbali. Siku ya leo niko na mgeni hapa ndani ya ofisi ambaye naamini anaweza akawa na jambo kubwa na la maana sana kwako kuweza kulifahamu. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Natamani nikufahamu kwa majina yako halisi, alafu nifahamu na majina mengine ambayo sasa watu wanaweza kaa na kufahamu kwa hayo. Karibu.
Asante sana. Mimi na majina matatu maarufu na yote yanaweza yakawa halisi. Jina la kwanza kabisa naitwa Elieshi Filipo Nyiti. La pili naitwa Mrs. Elikarimu Mfangavo. Na la tatu naitwa Mama Fabegon.
Mama Fabegoni.
Yes.
Kwa nini Mama Fabegoni?
Mama Fabegon ni jina langu la biashara, ndo amini brand zangu ziko kwa jina la Fabegon. Kwa hiyo nalitumia, kuna maeneo natumika kama MC Fabegon, kuna eneo natumika kama Mama Fabegon kwa habari ya kuitwa, lakini pia bidhaa zangu zote zinatumia, natumia kampuni yangu niliyosajili inatumia jina la Fabegon.
Unafanya kazi pia kama MC?
Yes, of course.
Leo tuachane na habari ya MC, tuachane na habari ya kuzungumza kuhusu Mrs na nini, tuzungumze kuhusiana na Fabegoni.
Yeah.
Kwa nini Fabegoni?
Fabegon kwa sababu ndo kampuni yangu ambayo ina, of course mimi ni mfanyabiashara na biashara zangu zote nimezisajili kwa jina la kampuni yangu Fabegon. Kwa hiyo unaweza ukakutana na Fabegon unga bora wa lishe, kuna Fabegon unga wa mtama, kuna Fabegon unga wa muogo, Fabegon unga wa ulezi, Fabegon asali, Fabegon spices za chai, Fabegon spices za pilau na Fabegon spices za unga wa maboga uliochanganywa na almonds.
Tufahamu kwa kifupi tu historia yako kabla ya kufikia hatua ya kumiliki kampuni, kwa sababu tumezoea makampuni mengi yanamilikiwa na watu kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania, lakini wewe uko ndani ya nchi ya Tanzania unamiliki kampuni. Ilikuwaje safari yako? Kwa ufupi tu angalau tupate vidokezo. Unajua safari ya maisha ya mtu ni ndefu, lakini angalau mtu apate kitu kutoka kwako.
Asante ndugu mtangazaji. Safari yangu ya maisha of course kweli ni ndefu na nikisema nieleze hapa tutachukua muda mrefu.
Wiki mbili.
Lakini kwa ufupi sana nikueleze tu kwamba kutoka utotoni kutoka utotoni mimi nimezaliwa Arusha na nikaolewa Upareni. Kwa hiyo ndio maana nikaitwa Mrs. Mfangavo. Lakini katika ukuaji wangu nimesoma shule ya msingi Sura, nikasoma shule ya sekondari Makumira, zote ziko Arusha. Nikaja kusoma chuo Dar es Salaam. Wakati nasoma chuo, of course watu wengi walikuwa wananitazama kama mwalimu, lakini mimi sikuwa najitazama na kujiona huko. Kwa hiyo nikaamua kusomea biashara. Mimi nimesoma NBMM, National Board for Materials Management, na natambulika kama Approved Supplies Officer. Lakini baada ya kumaliza diploma nikaweka vyeti vyangu sandukuni. Nikaingia kutafuta kazi. Kufanya kazi na waajiri wachache muda mfupi mfupi, kwa sababu sikuwa najiona sana kwenye kuajiriwa. Lakini kabla sijaacha kujiona kwenye kuajiriwa, ilitokea tu nilipokuwa ni mjamzito wa mtoto wangu wa pili, nikawa bado siku 21 nijifungue, nikapewa ofisi ambayo ilikuwa ameniajiri, wakanipa bahasha moja ina mshahara, bahasha nyingine ina barua ya kusimamishwa kazi. Na by then ilikuwa kwa sababu mtoto wangu wa kwanza alikuwa na mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ikaonekana kama vile nimefanya uzazi wa haraka, sitawafaa kwa kazi. Unajua tena capitalists. Kwa hiyo nikajikuta nimechukua tu ule mshahara wangu, nikaondoka pale ofisini nikatoa fungu la 10, alafu nikatembea, tulikuwa tuko pale Chang'ombe, nikapanda basi, nilikuwa nakaa Mkwajuni, Dar es Salaam. Nikafika pale Mkwajuni nikaangalia fursa gani nitaifanya kesho. Sikuwa nataka nilale ndani hata siku moja. Kwa hiyo asubuhi natakiwa niamke niende kazini kama nilivyokuwa naenda siku zote. Nilichofanya nikapita mahali nikakuta kuna banda la mtu liko pembeni ya barabara. Nikaingia nikamsalimia baba mwenye nyumba, nikamuuliza bei ya kukodisha banda lake, akaniambia anakodisha kwa 7,000 kwa mwezi. Nikampa 42,000.
7,000 kwa mwezi ilikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka 2001 mwezi wa 12 tarehe 6. By then second born wangu alikuwa ndo anakaribia kuzaliwa Ebeneza. Kwa hiyo nikajikuta nimemlipa yule baba, nikateremka huko chini, nikawauliza watu, nikakuta watu wanauza mkaa, nikawauliza mkaa mnapataje? Wakasema kwa wauzaji. Basi nikaomba namba za wale wanaowauzia mkaa. Kwa hiyo nikawapigia wale wauzaji wa mkaa, wakasema tuko Kiwangwa, tunakuja Dar es Salaam. Nikamwambia basi naombeni kesho asubuhi mnishushie magunia 10. Kwa hiyo wakaja asubuhi, kabla hawajafika mimi nikaondoka nikaenda Kariakoo, nikachukua vifuko vile vilaini vyeusi, nikachukua na sado, nikaja ili nipimie. Wakanikuta niko tayari, nikapokea mkaa, nikapima, nikaanza kuuza.
Wafanyakazi wenzangu waliokuwa nakaa mtaa ule niliokuwa nakaa, wametoka kazini wakapita pale na wapa viroba vya mkaa wakapika nyumbani kwao, naambia lete hela. Kwa hiyo sikulala. Kitu ambacho tu nilifanya, nilichukua 10% of that money nikaeka pembeni, hii najua ni ya Mungu. Nyingine nikaingiza kazini. Nikiwa pale nikawa nauza na maji ya Kandoro, yale maji ya of course yalikuwa ya Kandoro by then, yalikuwa nauzwa tu maji ya kwenye mifuko ambayo yalikuwa nauzwa na Azam.
Mfuko.
Ilikuwa kwenye mils 250. Nikawa nauza yale maji shilingi 50 tu ilikuwa moja. Lakini kidogo kidogo tumeendelea. After 21 days nikaenda kujifungua. Nilikuwa nashirikiana mimi na mama yangu na msichana wa kazi. Tu akaniibia yule msichana wangu wa kazi. Kwa hiyo nikafunga lile banda. Nikaendelea na maisha mengine ya kufikiri nitafanya nini. Wakati huo ni mzazi. Mtoto nimekaa naye kama siku 20 tu, nikatoka nikaenda kupika mama lishe pale Kariakoo roundabout. Alikuwa mdogo wangu anapika pale kwa mtoto mamangu mdogo, kwa nikamjoin tukapika naye. Kidogo tukahamia Nkrumah Street, tukawa tunafanya pale. Nikiwa kule watu wa clearing and forwarding wakawa wanakuja kula pale, wakasema Fabic Pharmacy anatafuta operation manager. Nikaenda kufanya interview, nikapass, nikaingia kazini. Lakini nimefanya mwaka huu nikaondoka, nikarudi tena mtaani.
Mmoja. Bado huioni ya kuajiriwa kama ni kitu kwenye maisha yako?
Sijaiona kama inanizalishia, lakini pia natamani niwe na kitu changu. Nilikuwa natamani sana kufanya kitu kwa sababu hata tangu nikiwa nasoma chuo nilikuwa nanunua nyanya Mbweni na kuja kuzipanga pale nje, naenda kusoma, afu huku dada ananisaidia kuuza. Kwa hiyo nilikuwa najiona na spirit ya biashara. Basi nikajikuta nimeendelea, nimemaliza kwa mimi nimefanya ile mwaka mmoja. By then nilikuwa mjamzito na mtoto wangu wa tatu. Nikarudi mtaani nikaendelea kufanya biashara zangu. Ndo kaka yangu mkubwa akaniambia, ngoja nikufungulie biashara ili ufanye pia umpe experience mtoto wangu ambaye ana mtoto wake wa kike. Kwa hiyo nikawa nimewekewa container pale mahakamani Kinondoni, nikawekewa kila kitu. Kwa kweli nilisimamia kwa uaminifu. Kafanya biashara ya Kef Stationery, vinaenda ukiwepo, ukiwa haupo haviendi.
Haviendi.
Nikaja kupata ajira, mtu mmoja alikuwa amefungua shule yake akaniomba nimsimamie kama miaka 3. Kwa hiyo ndo nikaona kabisa napata hasara. Kwa kweli napata mshahara. Lakini nikija kwenye nyumbani niangalie kilichotoka kwenye biashara yangu sioni. Nikamwambia niachie. Akaamua kuniachia, nikarudi kwenye kusimamia biashara yangu tena ile ya stationery na Kef. Basi nimeendelea na stationery na Kef. At last nikawa nalisha Tumaini University, kuna tenda ilitoka tukagombea nikapata Tumaini University kwa campus ya Mikocheni. Nikawalisha kama mwaka mmoja, napo ikawa haiendi. Kwa hiyo hivyo hivyo ikafika tu siku nikasema sasa Mungu, naona hiki, nashika hiki naachia, nashika hiki naachia. Ni nini unadhani kwamba naweza kufanya moja kwa moja, Mungu nisaidie? Katika kusali kwangu na nikakutana na mtu mmoja akaniambia, sajili kampuni kwa jina lako. Acha kusajili kampuni kwa majina ya watu.
Ya watu wengine.
Sajili kwa jina lako, kwa sababu Mungu akitaka kukutumia barua zako anaangalia address yako. Basi kwa hiyo nikaja, it was 1912. No, 2012.
2012.
Yeah. Ilikuwa 2020 nikaja nikasajili kampuni ya 2012. Nikaja nikasajili kampuni yangu sasa Fabegon kwa kuangalia majina ya watoto wangu. By then nimeshakuwa na watoto wanne. Kwa hiyo kuna Faith, Ebenezer, God Victor na Gideon. Hawa wakatengeneza herufi mbili mbili, nikapata kampuni ya Fabegon. Nikaanza kujaribu nini nifanye, nafanya nayo hivyo hivyo kwenye stationery. At last, kwa sababu watoto wangu walikuwa wanapenda sana uji na